Jihadi ni kupambania dini.
Ndio.
Hayo makundi yenyewe yanafanya kazi gani? Hayo makundi Boko Haramu, Al-Qaeda, wanapigania nini Santiago?
Wao wanasema eti wanapigania dini,
Wanapigania dini ya nani?
dini ya Allah.
Dini ya Allah. Sasa Santiago, haya makundi haya ambayo nayasikia kwa muda mrefu,
Ndio.
mimi sidhani kama anapigania dini, maana dini hairuhusu kuua watu bila hatia, hairuhusu kutengeneza mazingira ambayo ni ya wasiwasi kwa watu wengine. Ndiyo msingi wa hayo makundi mwanzoni kabisa katika historia ya Santiago.
Ndio.
Msingi wa hayo makundi ilikuwa ni kupigania hiyo imani, kuipigania hiyo imani, kuilinda hiyo imani.
Ndio. Ndio.
Ndio msingi wa hayo makundi kwa kipindi kirefu sana.
Sawa.
Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, makundi hayo
Sawa.
yakapoteza malengo na kuanza kupigania vitu vingine tofauti. Ndiyo, yako makundi mengine yanapigania imani, tunafahamu yapo. Yako makundi mengine hayapiganii imani tena, yanapigania maslahi, pengine maslahi yao wenyewe binafsi, pengine maslahi ya wakubwa zao Santiago. Sasa makundi haya ya upande wa Afrika na Magharibi, Boko Haram kwa miaka mingi sana wanasema wanapigania mambo ya imani, kwamba jihadi.
Ndio.
Lakini sasa imani hiyo kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, haya makundi pia mengine yameingiliwa.
Ndio.
Yameingiliwa kwa maana kwamba makundi haya yamekuwa yakitumika vibaya na mataifa makubwa.
Hapo hapo Bwana Mpoki, samahani kidogo.
Ndiyo.
Kwenye mafundisho yetu ya vitabu katika kiimani, mimi ni muumini wa dini ya Kiislamu.
Ndiyo.
Mtume Muhammad yeye alisema kwa uwezo wa Mungu kwamba amepambana jihadi imeisha, na ndio maana Mungu alisema hatotuma mtume mwingine.
Ndiyo.
Mitume imeisha, yeye alisema dini yake kama dini yake hataisimamia yeye kama yeye. Sasa anayepambania jihadi tena kwa kugombana kana kwamba Uislamu umepigwa vita, mimi mpaka hapo huwa sipati jibu nikirudi kwenye vitabu.
Ndiyo.
Maana nikirudi kwenye vitabu naangalia kwamba jihadi imeisha. Sasa kikundi kinachoibuka eti IS inaenda kupambana. Kwanza sisi katika dini yetu ya Kiislamu inazungumzia mtu anayejiua anapata madhambi.
Ndiyo.
Kwanza anaruhusiwa asizikwe.
Anayejiua.
Anayejiua haikuwahi kutokea hata mtume kumswalia mtu aliyejiua, hata aliyetoa mimba.
Oh.
Unasikia?
Ndiyo.
Nikiuliza mimi, unajua kwenye masuala ya imani sitaki niingie sana, ila ni mtaalamu kidogo kwenye dini yangu kama mimi ninavyojijua.
Ndiyo.
Ukikaa hapo, hata ukimleta mtu yoyote, hata kama ni shehe, hata kama ni nani, nina swali tu la kawaida, anionyeshe kwamba
Basi asante tu wababu wa kivita na historia ya dunia. Asante sana ndugu yangu Santiago. Santiago kutoka Katoro huko Mwanza. Huku ni amani amani tu kama mbinguni. Sasa niliwaambia siku moja juzi kwamba Mfaransa atakubali kweli, na nilishangaa sana kama Mfaransa angekubali hili swala liende hivi hivi. Kwa sababu mara ya kwanza Mfaransa alimtanguliza ECOWAS, alimtanguliza Nigeria. Nigeria baada ya kuona Wagner wameingia nchini Niger ama Niger, Nigeria wakaufyata, wakarudi nyuma kama kumbi kumbi vile. Lakini Nigeria alikuwa ameshatangulizwa, atangulie mbele, kwa sababu kifupi, ukiangalia Niger sio nchi yenye uwezo mkubwa kijeshi, hapana. Ni nchi ambayo ina jeshi la kawaida sana duniani, sana sana. Ni nchi ambayo ina ulinzi mdogo sana. Hata alipofunga hii mipaka yao imefungwa. Wamefunga anga lao, wamefunga tu anga, lakini hawana mifumo ya ulinzi ya kuweza kuzuia ndege isitue pale ama isiingie ndani ya Niger ama Niger. Hawana huo uwezo. Sasa baada ya Niger kupata kinga kutoka Burkina Faso, kupata kinga kutoka Mali, Kupata kinga kutoka kwa wengi na wenyewe wazee wa Sebene hawa Wanyalukusa, wao wanakuambia let the music play, kazi kazi, yani sio mandazi, kimbembe, yani ni nguru mbembe. Sasa baadaye tena kupata uungwaji mkono, backup ya wastani ya kisiasa ama kauli tu kutoka kwa Vladimir Putin ama Urusi aliyesema kwamba watailinda Niger endapo mtu yote yule atajaribu kuvamia taifa hilo. Sasa unakumbuka pia kwamba ECOWAS walikuwa wamejiandaa kabisa kupitia Nigeria kwanza, alafu Senegal na mataifa mengine machache ya kijinga ya kipuuzi, kwa sababu haingii akilini, haiwezekani kwamba eti Mwafrika unataka kumvamia Mwafrika mwenzako kwa sababu ya maslahi ya matapeli, maslahi ya wahuni manyang'au ambao wamenyonya Afrika kwa kipindi cha miaka mingi. Bado huoni ajabu kumsaidia mzungu ili aweze kunyonya Afrika zaidi. Ni mambo ya hovyo sana, ni mambo ya hovyo sana. Sasa ukiangalia kifupi ni kwamba ECOWAS ikabidi sasa ECOWAS waje na wazo lingine la kwamba oh, sasa tuzungumze, tufanyeje, tusinini, kwa sababu baada ya kuona upingamizi umekuwa mkubwa, baada ya kuona Mali, baada ya kuona Burkina Faso wameingiza majeshi yao ndani ya Niger, baada ya kuona Niger amejipanga vizuri, wakarudi nyuma, kwa sababu mwisho wa siku ni ujinga na ni upunguani vile vile. Sasa baada ya kufeli, tukaona mwanamama yule mwanamama anaitwa nani yule mwanamama yule Victoria Nuland, wanamuita mwanadiplomasia huyu anayefanya kazi kwenye Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani. Baadhi ya taarifa kwamba ukimuona huyu mama popote, fahamu kwamba vita vinasogea, vita vipo karibu. Ukimuona katika ardhi yako, fahamu ya kwamba hali hapo haiwezi kuwa nzuri tena. Huyu mwanamama ndo ametumwa na Marekani, ametumwa kujaribu kuonga onga, lakini imeshindikana. Akaenda akaishia Nigeria, ambapo mwisho akaja akaondoka. Sasa ECOWAS wamekaa kikao kingine, wana insist amani, lakini amani ipi? Wana insist diplomasia, diplomasia ipi yenye manufaa kwa nani? Kumbuka pale nchini Niger kuna bomba la gesi pale, kuna gesi Niger, kuna uranium pale, kuna makampuni ya Ufaransa mengi yako pale, ambayo Ufaransa ataingia hasara kubwa sana, ataingia hasara kubwa sana. Kuipoteza Niger ataingia hasara kubwa sana. Na kumbuka mipaka imefungwa. Sasa taarifa ambazo zipo ni kwamba Ufaransa ameingia Niger kibabe. Kuna ndege ya Ufaransa imeingia ndani ya taifa la Nigeria, la Niger. Na pale Ufaransa ana kambi ya kijeshi yenye wanajeshi 1500 wako pale, na Mfaransa amepewa siku 30 aondoke ndani ya Niger, lakini bado hajafanya hivyo, na alisema wazi kwamba mwanzoni kwamba hataondoka na hawezi kuondoka na hawezi kuondoa vikosi vyake ndani ya Niger kwa sababu haitambui serikali iliyopo madarakani. Sasa tarehe 10 mwezi wa 8 2023 Mfaransa ameingiza ndege yake Niger, kwa sababu ukiangalia kifupi ni kwamba Ufaransa amevunja masharti, amevunja taratibu ambazo zimewekwa na serikali ya Niger ya kwamba anga lake isipite ndege yoyote ile, isipokuwa Ufaransa yeye kaingiza pale kibabe ndege yake pale kibabe. Na wanasema ni kwa sababu tu Niger hana mfumo mzuri wa ulinzi wa mambo ya anga. Niger ana mfumo mzuri wa ulinzi wa mambo ya anga, ndio maana Ufaransa anajaribu kumchokonoa chokonoa aone Niger atafanyaje, lakini siku zote ndio ile kauli ya kwamba mwana kulipata basi ni mwana kulitafuta. Sasa baada ya kufanya hivyo tunashuhudia wazi kwamba Ufaransa tarehe 10 sasa amefanya jaribio la kutaka kuwakomboa baadhi ya viongozi wa serikali iliyopita ambao wameshikwa, wamekamatwa kizuizini ndani ya Niger. Ufaransa amejaribu kuleta vishikwambi, vurugu za hapa na pale, piga ni kupiga hapa na pale, lakini zoezi hilo la Ufaransa kutaka kujaribu kuwaokoa viongozi ambao wako vizuizini ndani ya Niger, viongozi ambao ni vibaraka wake, jaribio hilo limeshindikana kabisa. Mmoja ameonyesha kama ni aibu kubwa Ni aibu kubwa kwa Ufaransa kushindwa kufanya hivyo ndani ya Niger. Sasa jambo lingine la msingi ni kwamba Mfaransa hawezi kuacha, hawezi kuishia hapo. Hawezi kuishia hapo kwa sababu amepoteza koloni lake na rasilimali zake zimepotea, na Mfaransa anabidi aende mwenyewe. Ndio maana nilimwambia Mwakilembe na nikawaambia siku moja kwamba Mfaransa kama anataka mambo yake yaende sawa, asiwasubiri ECOWAS, ECOWAS hawaaminiki. Asiwasubiri Marekani, wale Marekani wako slow kwanza. Asisubiri Umoja wa Ulaya, hapana. Kama Mfaransa anataka mbwai, kama Mfaransa anataka kichapo kitembee, basi Mfaransa aende mwenyewe. Ndivyo ambavyo mimi niliwaambia, aende mwenyewe Mfaransa, asisubiri support yote, aende mwenyewe. Na kweli kama nilivyowaambia siku moja, kama nilivyowaambia, Mfaransa amefanya jaribio leo kuingia ndani. Na taarifa zingine kama mnakumbuka, jambo tumekuwa wakati mwingine tunarudia rudia ili kwenda sawa. Taarifa zingine zinasema kwamba ndani ya Niger kiongozi wa kundi la waasi kiongozi wa kundi la waasi na mwanasiasa ndani ya Niger, ndani ya Niger, anayefahamika kama Rasi Egibora. Rasi Egibora. Kiongozi huyo wa kundi la kigaidi la Faransa ndani ya Niger ametangaza vita na serikali iliyopo pale. Ametangaza vita na serikali iliyopo ndani ya Niger. Amesema kwamba atapambana mwanzo mwisho, atapambana mwanzo mwisho ili kuweza kumrudisha rais aliyekuwa madarakani ambaye yupo kizuizini, Mohamed Bazoum. Amesema atapambana mwanzo mwisho, mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba anamrudisha kiongozi aliyekuwepo madarakani. Na amesema hivi, kama Marekani yuko tayari, yani yeye Rais Egibola yuko tayari yeye kwa vyovyote vile kuungana na Marekani, kuungana na Ufaransa, kuungana na Umoja wa Ulaya ili kumrudisha kiongozi aliyepinduliwa madarakani, wamrudishe, yuko tayari kufanya hivyo. Kauli hiyo amezungumza kiongozi wa kundi la waasi mtaalam Ras Ag Ebola amesema kama atamuunga mkono basi yuko tayari kufanya hivyo ili kurudisha utawala uliokuwepo madarakani kipindi hicho. Na tuliwaambia, nakumbuka pia makauli ya makundi ya kigaidi Boko Haram na Al-Qaeda na Islamic State walivyotangaza vita dhidi ya Wagner, walivyoungana dhidi ya Wagner nchini Niger. Nakumbuka vile Mfaransa amejaribu kufanya jaribio na ameingia ndani ya nchi hiyo kibabe na kufanya jaribio la kuwakomboa viongozi ambao wamezuiliwa, lakini pia imeshindikana. Nakumbuka kauli niliyoambia jana, unapomuona Victoria Nuland, unapomuona Victoria Nuland ametoka kwenye nchi yote ile, alafu baadaye akaondoka pasina ama pasipo majibu sahihi, fahamu kwamba nchi hiyo inaweza ikaingia vitani muda wote ule kutoka hapo. Tuseme tu wazi kwamba basi viongozi wa Afrika, Mungu awasaidie basi kwamba na Niger Mungu amsaidie awe imara, awe vizuri, ili mambo yaende kama alivyopangwa. Lakini Mfaransa hawezi kubali, Marekani pia hawezi kubali, na Umoja wa Ulaya hawezi kubali kupoteza uranium, kupoteza gesi ambayo gesi kwao ndio kila kitu Ulaya. Gesi kwao ndio kila kitu Ulaya. Sasa wanapigania rasilimali ambazo sio za kwao. Na pia vile vile Niger asije akakubali kuishi kizembe, lazima aonyeshe kwamba yeye Niger na ameamua kweli. Sababu Mfaransa kashaingia pale Kimbezi, kashavamia vamia pale Mfaransa, kashafanya jaribio hata kuwakomboa viongozi pale. Tunasubiri hatua zaidi zitumike, kama sio leo basi kesho. Mimi